Habari ya leo? Mambo vipi Dar es Salaam? Hallelujah. Tell your neighbor, upako juu yako. Tell your neighbor, unang'aa kama jua.
Yes.
Hallelujah. I am so happy to be here.
Ninajisikia vizuri sana kuwepo hapa.
Mimi nina furaha sana sana sana.
Unaweza ukapiga kelele za shangwe.
And this choir here is so anointed,
Wapendwa, kwaya hii hapa imepakwa mafuta kweli kweli.
singing for Jesus.
Wanamwimbia Yesu.
And I want to thank all the mamas and the babas for the trust.
Naomba niwashukuru na niwashukuru sana baba zangu na mama zangu kwa imani.
It's a big trust for a little evangelist like me to be serving 128 Pentecostal denominations of Tanzania.
Ni imani kubwa sana ambayo mmenionyesha mimi mwinjilisti mdogo kuhudumia madhehebu zaidi ya 128 ya Watanzania wa CPCT.
I don't take that for granted.
Naomba niseme siichukulii poa hiyo.
I am very humbled by your trust in me.
Naomba niseme ukweli, ninasikia kunyenyekezwa sana na imani yenu kwangu.
Asante, Mungu akubariki sana.
Thank you so much and may God bless you.
You are amazing.
Ninyi ni watu wa ajabu.
And Baba Barnabas and me, we have been serving together now for 15 years.
Mimi pamoja na baba yangu Barnabas tumekuwa tukitumika kwa miaka 15 sasa.
And I always feel so safe when Barnabas is in my ring corner.
Na mara zote huwa najisikia raha ninapopigana, alafu nikicheki pembeni namuona baba Barnabas.
He is protecting me.
Ninaamini niko salama, ananilinda.
But you can see he's taller than me.
Na ukiangalia ni mrefu kuliko mimi.
So one time he said, "How can a giraffe protect a lion?"
Siku moja akaniuliza swali, hivi inawezekanaje twiga akamlinda simba?
I said, "Just point the lion to the antelopes."
Nikamwambia muelekeze tu simba amfuate swala.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mama Glad Mary, we love you.
Mama Glad Mary, tunakupenda.
You are a mama in Tanzania.
Wewe ni mama wa Tanzania.
We honor you and we love you.
Tunakupenda mama.
Okay, are you guys ready?
Wapendwa, mko tayari?
Uko tayari katika jina la Yesu?
Kama uko tayari, piga kelele za shangwe na vigelegele kwa Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Piga vigelegele kwa Bwana Yesu. Hallelujah.
Hallelujah.
I must say that there's something in my spirit these days.
Naomba niseme ukweli, kuna kitu ndani ya roho yangu siku hizi.
I am so full of joy
Ninajisikia mwenye furaha kubwa sana
that we are together for the harvest.
ya kwamba kwa pamoja tuko pamoja kwa ajili ya mavuno ya Bwana.
Hallelujah. Together.
Tuko pamoja.
And this summer,
Na katika kiangazi hiki
already in May,
kuanzia mwezi wa 5,
we are going to hit Dar es Salaam together.
hey, tunaenda kuilipua Dar es Salaam kwa pamoja.
So our ministry SOS,
Huduma yetu ya SOS.
we are spending, let me see if I can count it in Tanzania shillings, we are spending 23 billion 600 million Tanzania shilling, 10 million US dollars for souls in Africa every year.
Aha.
Hallelujah. And this summer, we are going to spend for souls in Dar es Salaam.
Naomba niseme tunatumia zaidi ya dola 10,000 za Kimarekani. Amsamani.
We are spending, yeah, and in Africa, yeah.
Dola milioni 10 katika bara la Afrika kwa ajili ya kuvuna mavuno ya Kristo.
And I'm saying this for a reason. Some of you wonder now, why is he saying this?
Naomba niseme, na unaweza kuwa unashangaa mbona anaongea haya, nina sababu.
Because before I start to preach, I have a prophetic greeting to all the pastors and all the bishops here.
Kabla sijaanza kuhubiri, ninayo salamu ya kinabii kwa maaskofu wote na wachungaji mlioko hapa.
All right? Don't be money driven, be souls driven.
Ninawaomba usiweweseke na fedha, vutwa na kuvuna roho za watu.
Can every one of you lift up your hands?
Naomba kila mmoja anyoshe mkono wake juu namna hii.
Yeah, so I heard the Holy Spirit out here. I heard the Holy Spirit in the room
Nimesikia Roho Mtakatifu akisema na mimi hapa ndani,
that before you preach, you need to say this.
kabla hujaanza kuhubiri sema hii.
And I will tell you a little story now.
Nitawaeleza kwa habari kidogo.
SOS has been very blessed the last couple of years.
Aha. Naomba niwaambie SOS huduma yetu imebarikiwa mno katika miaka hii.
And people are asking me, where is all the money coming from?
Na watu wamekuwa wakiniuliza hizo fedha zote unapata wapi?
Well, I can tell you this.
Naomba niwaambie kitu.
The money is in the fish.
Aha. Naomba niwaambie fedha iko ndani ya samaki.
Jesus asked Peter to throw out the hook,
Yesu akamwambia Petro, tupa ndoano.
and the money was in the fish.
Kisha ndani ya mdomo wa samaki palikuwa na fedha.
And when you go after souls,
Uking'ang'ana kuvuna roho za watu, naomba niwaambie fedha zitawafuateni kwa jina la Yesu.
money will follow you. When you go after money,
Ukikimbizana na hela,
there will be no money and no fish.
naomba niwaambie hutapata hela wala hutapata samaki.
Amen. And here, I want to tell this story now because the Holy Spirit is driving me. This is the first time ever
Hebu ngoja niongee habari hii ambayo sijawahi kuisema popote.
I'm addressing this issue.
Hii ni mara ya kwanza kuongea hiki ninachotaka kusema.
This is the first time ever, and I feel we are in a safe space.
Naona kama niko kwenye eneo salama la kuongea hiki ninachotaka kusema.
Amen. I came to a big church in California,
Nilitembelea kanisa moja kubwa kule California,
12,000 people.
zaidi ya watu 20,000.
And the pastor said,
Mchungaji akaniambia,
when you have preached,
ukishamaliza kuhubiri,
hand over the service to me immediately,
tafadhali kabla hujamalizia nipe microphone.
and then I will raise 50,000 US dollars for your work in Africa.
Alafu nitakusaidia kuchangisha angalau kama milioni 100 na kidogo hivi kwa ajili ya mikutano yako ya Afrika.
Yeah, I think it's 128, something like that.
Yes. Yeah, milioni 100 kama na 28 za Kitanzania.
Yeah? And I said, but then I can't make an altar call for souls.
Alafu nikafanya hesabu. Maana yake nikifanya hiyo maana yake sitaita watu wa kuokoka.
He said, you have to choose them.
Akaniambia chagua moja, hela au roho za watu.
It was a big test.
Ulikuwa ni mtihani mgumu sana.
But I choose the souls.
Mimi nikachagua nafsi za watu.
Choose the souls.
Nikachagua roho za watu.
And that Sunday morning, I saw 11 souls come to Jesus.
Naomba niwaambie siku ile waliokoka watu 11 kwenye ule mkutano.
And the devil was whispering in my ears,
Na shetani alikuwa ananinongoneza kwenye masikio.
11 souls?
Anasema watu 11 tu.
Think about what you could have done for that money in Africa.
Alafu hebu jiulize kama ungepewa milioni 128 ingekuwaje Afrika?
But I told the devil,
Nikamwambia shetani,
I am not after money.
nikamwambia mimi siweweseki na hela.
Those 11 souls are worth more than 50,000 US dollars.
Watu au 11 wana thamani kubwa zaidi ya milioni 128.
Can you shout hallelujah?
Piga kelele haleluya!
We have never asked God for money.
Naomba niwaambie hatuombi pesa.
The name of the game is not real estate.
Naomba niwaambie hii shughuli tunayoifanya sio ya kimalipo.
The name of the game is souls.
Naomba niwaambie kazi yetu ni kuvuna nafsi za watu.
It's souls for Jesus Christ.
Nasema ni nafsi na roho za watu.
Hallelujah. How many of you want to be a soul billionaire instead of a dollar billionaire?
Naomba nione watu wanaotamani kuvuna mabilioni ya watu, sio kumiliki fedha mabilioni.
Amen.
Amen.
Lift up your hands to the Lord.
Nyanyua mikono yako kwa Bwana yote.
Here is what we're going to do now.
Hiki ndio tunakwenda kufanya sasa.
We will tell the Lord,
Tutamwambia Bwana,
if we have to choose
ikiwa tutapaswa kufanya uchaguzi,
between money and souls, we are choosing souls.
kuchagua fedha au nafsi za watu, tunachagua roho za watu.
We are not money driven, we are souls driven.
Sisi hatuna njaa ya fedha, tuna njaa ya roho za watu kuokoka.
Can you pray that prayer with me?
Naomba uinue mikono, omba maombi hayo pamoja nami.
Because I believe if we pray that prayer together,
Ninaamini tukiomba maombi hayo pamoja,
God is going to flood Tanzania.
naomba niwaambie Bwana anakwenda kuivuna Tanzania.
God is going to bless Tanzania.
Mungu anaenda kuibariki Tanzania.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the money is in the fish.
Naomba nitangaze fedha iko ndani ya samaki.
Lift up your hands right now and tell the Lord,
Nyanyua mikono yako sasa juu. Anza kumwambia Bwana sasa.
I repent, Father.
Baba, ninatubu.
I just want souls.
Baba, ninataka nafsi za watu.
I just want souls.
Baba, nataka roho za watu.
Every time I am getting a little greedy for the ministry,
Kila wakati Kila wakati ninajikuta nakuwa na kama uchoyo fulani hivi.
I lift up my hands before the Father.
Ninanyanyua mikono yangu mbele za Bwana.
And I say, Father, I repent.
Ninamwambia Bwana, ninatubu.
I don't want dollars. I don't want Tanzania shillings. I want souls.
Sitaki dola, sitaki fedha ya Kitanzania, nataka roho za watu.
Could we pray that prayer as a Pentecostal, CPCT coalition here? Could we pray that prayer now?
Naomba sasa tuinue sauti zetu kama CPCT, omba dua hiyo wote mbele za Bwana. Fungua kinywa chako, omba kwa sauti, tubu mbele za Bwana.
Hallelujah. Let's pray that prayer right now.
Fungua kinywa chako, omba maombi hayo sasa.
Because if you go after souls,
Ikiwa utapambana kuvuna nafsi,
you go after God's own heart.
maana yake unaenda kugusa moyo wa Bwana.
And there will be no end to the fundings.
Maana yake unakwenda, hautaishia kwenye kukosa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Father, we come before you.
Baba, tunakuja mbele zako.
We don't want the silver and the gold.
Baba, hatuhitaji fedha wala dhahabu.
We want souls.
Baba, tunataka nafsi za watu.
We want to plunder hell.
Tunataka kuifilisi kuzimu.
We want to populate heaven.
Tunataka tuizidishe mbingu.
We want to reach Tanzania.
Tunataka tuifikie Tanzania.
We want to reach Africa.
Tunataka kuivuna Afrika.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tell the devil now,
Mwambie shetani sasa.
I cannot be bought.
Mwambie mimi sinunuliwi.
Tell the devil, I cannot be bought.
Mwambie shetani, mimi huwezi kuninunua.
Tell the devil, I have integrity.
Mwambie mimi nina maadili, sina bei.
Hallelujah. I have integrity.
Hallelujah. Mwambie mimi ni mwadilifu.
You cannot buy me, devil.
Hauwezi ukaninunua wewe shetani.
Jesus has already bought me.
Yesu alishaninunua tayari.
He didn't pay with perishable things as silver and gold.
Yeye alinunua kwa thamani zaidi ya fedha na dhahabu.
He paid with the precious blood of a lamb without blemish and defect.
Hey, hey, hey. Yeye ameninunua kwa damu isiyoharibika ya kwake msalabani.
Lift up your hands to Jesus.
Nyanyua mikono yako mbele za Yesu.
Say, I was blood bought.
Mwambie Bwana, nilishanunuliwa tayari.
I was bought with the precious blood.
Nimenunuliwa kwa damu ya thamani.
I want souls.
Mimi nataka roho za watu.
I want souls.
Ninataka roho za watu.
Give me souls.
Baba, nipe roho katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah.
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 Oh, hallelujah. Let's lift up our hands.
Oh. Inua mikono miwili juu.
Wastahili Bwana.
Bwana
Wastahili wewe Bwana. Shikaria la mandule boroboso boroboshia la mandolo bosikria.
Kupokea utu. Nyanyua mikono yako juu kabisa.
Come on.
Inua mikono yako juu.
Hallelujah. Let's give all the glory to Jesus.
Tumpe Bwana utukufu wote sasa.
Let's give all the glory to Jesus.
Baba, pokea utukufu wote.
Hallelujah. We are nothing but servants.
Naomba niwaambie, hatuhitaji chochote isipokuwa utumishi.
And one day when we come home to Jesus,
Siku moja tutakaporejea nyumbani kwa Yesu,
we are just going to say, I did my job. I did my task.
utamwambia ulifanya kazi yako, ulitimiza wajibu wako.
Amen.
Amen.
Titles are not important.
Naomba niwaambie, vyeo sio vya muhimu.
Functions are important.
Naomba niwaambie, utumishi wetu ndio wa muhimu.
Hallelujah. And I believe we are coming together this conference
Hallelujah. Naomba niwaambie, tumekutana hapa kwenye kongamano hili
for a new time,
kwa ajili ya kazi maalum,
for a multiplication of church plants,
kwa wakati mahususi wa kuzidishwa na Bwana kimavuno.
for every tribe of Tanzania to be reached.
Hii ndio wakati wa Tanzania kutua kwa tajiri.
Hallelujah. To reach every soul that has not been reached yet.
Hallelujah. Ili ya kwamba tuweze kuifikia kila nafsi ambayo haijafikiwa.
We can do it.
Tunaweza kufanya hivyo.
We can do it.
Nasema tunaweza.
We are well able.
Naambia tunaweza kufanya hivyo.
Say we are well able.
Piga kelele, sema tunaweza.
Tunaweza. Hallelujah.
Hallelujah.
I believe it's going to be a marvelous time.
Ninaomba niwaambie huu unakwenda kuwa wakati wenyewe, wakati husika.
I am standing with Barnabas and all the bishops here.
Ninasimama na Askofu Barnabas pamoja na maaskofu wengine.
We are together.
Tuko pamoja.
Hallelujah.
Hallelujah.
We believe for a massive breakthrough in Tanzania.
Naomba nitangaze, ninauona mpenyo usio wa kawaida Tanzania.
Amen. In the places where the church has not been strong,
Katika maeneo ambayo makanisa bado ni madogo, ni dhaifu.
do you believe God can penetrate the whole coastal area of Tanzania as he has penetrated the inland?
Je, unaamini Bwana anaweza akapenyeza akaleta huo mpenyo katika hii upande wa coast kama alivyofanya Ulaya?
Amen. There will be mega churches in Mtwara.
Naomba niwaambie patakuwa na makanisa ya maelfu kule Mtwara.
Amen. In Lindi.
Yatakuweko Lindi makanisa ya maelfu.
Hallelujah. In Zanzibar.
Kutakuwa na makanisa ya maelfu kule Zanzibar,
On Pemba Island, on Mafia Island.
kule Pemba na kule Mafia. Kwa nini usipige kelele?
Hallelujah. Hallelujah. Let's believe for Tanzania.
Hebu tumwamini Bwana kwa ajili ya Tanzania.
Let's believe for Tanzania.
Tumwamini Bwana kwa ajili ya Tanzania.
Tanzania kwa Yesu. Tanzania kwa Yesu.
Amen.
Tanzania kwa Yesu.
Amen.
Hallelujah. Father, we are asking you now to come upon this session
Baba, tunaomba sasa uwepo katika ibada hii
with a very special anointing.
ukiwa na mafuta na upako wa kimaalum.
Help me to be a channel
Nisaidie mimi nifanyike mfereji,
and a river to your people in Tanzania.
nifanyike mto kwa watu wako hapa Tanzania, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Please be seated.
Niombe tukae sasa.
Thank you so much. Please be seated.
Niombe tukae sasa.
I have a message right now.
Ninao ujumbe sasa hivi.
How many of you are hungry to receive from Jesus?
Naomba nione mikono ya walio na njaa kupokea kutoka kwa Yesu.
I have a message that I have titled, Then I Passed By.
Ninao ujumbe ambao nimeupa kichwa.
Can everybody say that?
Ujumbe ambao nimeupa kichwa tena nikapita au kisha nikapita.
Moja, mbili, tatu. Then I passed by.
Kisha nikapita.
Amen. Leviticus chapter 17
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17
and verse 11
na mstari wa 11
gives us this very familiar scripture.
tunakutana na maandiko haya ambayo tumeyazoea.
For the life of a creature is in the blood,
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu,
and I have given it to you to make atonement for yourselves on the altar.
nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho,
And it is the blood that makes atonement for one's life.
kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Now we're going to read Ezekiel chapter 16,
Twende tuangalie kitabu cha Ezekiel sura ya 16
verse 4 to 6.
mstari wa 4 mpaka wa 6.
And this is a prophecy about how God found Israel.
Huu ni unabii wa namna ambavyo Mungu aliwapata Waisraeli.
And it says like this.
Mstari wa 4 mpaka wa 6 unasema,
On the day you were born,
mstari wa 4 unasema, na katika habari za kuzaliwa kwako,
your cord was not cut,
siku ile uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa,
nor were you washed with water to make you clean,
wala haukuoshwa kwa maji usafishwe,
nor were you rubbed with salt or wrapped in clothes.
hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
No one looked on you with pity or had compassion enough to do any of these things for you.
Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo haya kwa kukuhurumia.
Rather, you were thrown out into the open field.
Lakini ulitupwa nje uwandani kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa.
For on the day you were born, you were despised.
Katika siku ile uliozaliwa ulichukiwa.
Then we read together.
Sasa tutasoma pamoja.
Then I passed by.
Kisha nikapita.
Then I passed by
Kisha nikapita,
and I saw you kicking about in your blood.
nami nalipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako.
And as you lay there in your blood,
Nalikuambia ujapokuwa katika damu yako, nikakwambia
I said to you, live.
uwe hai.
When I've been praying today,
Nilipokuwa nikiomba leo,
I've been seeing the Lord walking through Tanzania.
nilimwona Bwana akitembea Tanzania.
I've seen Jesus walk through Tanzania.
Nimemuona Yesu akitembea Tanzania.
I've seen the Lord walk.
Nimemuona Bwana akitembea.
And I can relate to this text. I know many of you can relate to this text.
Sijajua kama unaweza ukafananisha ninayoyasema na ujumbe niliousoma hapa.
Because I was orphaned at 5.
Mimi nilikuwa yatima nikiwa na umri wa miaka 5.
My mother didn't want me. She wanted the alcohol and the boyfriends.
Mama yangu hakunipenda, alipenda mahawara zake na akapenda pombe.
I was passed from home to home.
Mimi nikaishi toka nyumba kwenda nyumba nyingine.
I lived with 2 plastic bags.
Nikawa ninatembea na mifuko ya rambo miwili.
And I did what every street boy had to do to survive.
Na nilifanya kila anachofanya chokoraa ili apate kuishi.
I lied, I cheated, I stole.
Niliiba, nilisema uongo, nilidanganya.
I can relate to this text.
Mimi ninajiona kabisa ni sawa na huyu kwenye hili andiko.
When I was born, I was despised.
Tangu nilipozaliwa nilikataliwa.
I was rejected.
Nilikataliwa.
There was no one there to cut the cord and wrap me and take care of me.
Palikuwa hakuna mtu wa kukata kitovu changu, kunivika nguo wala kuniosha.
I ended up in a puddle of blood,
Nikaachwa nikigaagaa kwenye damu.
left for the wild animals.
Nikaachwa sawa na kwenye zizi la ng'ombe.
But I can tell you that when I was 19, about to turn 20,
Lakini naomba niseme, nikiwa na miaka 19 na karibia kuingia 20,
someone preached the gospel to Johannes Amritzer.
mtu mmoja alihubiri injili kwa Johannes Amritzer.
That day the Lord passed by my puddle.
Maana yake siku hiyo Bwana alipita karibu na jalala langu.
That day the Lord came into my field.
Naomba niwaambie, pale Bwana alipita nilipotupwa mimi.
And he stopped and he saw me kicking about in my blood.
Bwana akapita akaniona nikigaagaa nikiwa kwenye damu.
And he said, you are going to live.
Bwana akaniambia unaishi sasa.
Today I want all of us to lift up our eyes
Jioni ya leo ninataka tunyanyue sisi macho yetu juu.
beyond this conference.
Na kwenye kongamano hili
Because we are not just gathered here for big and great teachings.
naomba niwaambie, hatujakusanywa hapa kujifunza tu.
We have come together because there are people everywhere in Tanzania kicking about in their blood.
Tumekusanywa hapa kuchukua vifaa vya kuondoka kwenda kukusanya waliopotea wanaohangaika majalalani Tanzania.
We have come together because there are people that no one cares for.
Tumekuja hapa ili tuondoke tukawafuate ambao hawana mtu wa kuwajali.
Are you hearing me today, pastors?
Kama unanisikia, weka mikono yako juu namna hii.
Wachungaji wa Tanzania, sikiliza katika jina la Yesu.
You pastors of Tanzania, listen to me in the name of Jesus.
There are still people kicking in the blood.
Naomba niwaambie, kuna watu wanagaagaa kwenye jalala la damu.
And we cannot rest
Na mimi na wewe hatupaswi kutulia.
as long as the devil is not taking a rest.
Naomba niwaambie, shetani hana likizo, hupaswi kuwa na likizo wewe.
We cannot rest until we have harvested everyone in Tanzania.
Naomba niwaambie, tusitulie mimi na wewe mpaka tumemvuna mpaka mtu wa mwisho aliyeko Tanzania. Sema amen.
Oh, pastors of Tanzania, as an evangelist, I've come to you
Wachungaji wa Tanzania, kama mwinjilisti nimewatembeleeni
to do my job among you.
ili niifanye kazi yangu katikati yenu.
There is people that doesn't go to your church.
Naomba niwaambie, kila mtu anayekuja kanisani kwako,
There are people outside of your flocks.
wako watu ambao wako nje ya kundi unalochunga.
There are people that doesn't know how to behave,
Wako watu ambao hawajui namna ya kuwa na tabia njema, wala hawajioni kama wanaweza wakafaa mahali popote.
that doesn't know how to fit in, that no one has cared for.
Hakuna anayewajali, wanaishi kama yatima,
They were orphaned because the devil has raped them and orphaned them.
maana shetani ameshawabaka na amewaharibu vibaya.
And we need to lift our eyes above our notebooks in this conference
Na mimi nakutia moyo, inua macho yako yaende mbali na notebook yako baada ya conference hii.
and know why we are gathered here.
Na naomba niwaambie, ndio sababu tumekusanyika hapa.
We are not gathered here just to have great fellowship.
Hatujaja hapa ili tuonane na kufahamiana vizuri.
We are gathered here because it is within the heart of the Lord
Kusanyika hapa kwa sababu hii ni ajenda ya Bwana iko moyoni mwake,
For us to go out to every open field of Tanzania.
ili ya kwamba tutoke twende viwanjani kwa ajili ya Watanzania,
To walk like the Lord walked through.
tukatembee kama Bwana alivyotembea.
And he didn't pass by.
Na yeye hakuwapita wale watu.
He didn't walk just and pass by not looking.
Naomba nikwambie, hakupita tu akitembea kwa mbwembwe na kuwaacha.
He passed by and he stopped.
Alipofika akawaona, alisimama.
And he looked at the one kicking about.
Akamtazama yule mmoja anayepiga miguu yake,
And he said, you will live.
akamwambia uwe hai.
The Bible continues and tells us the story about how he adopted Israel.
Maandiko yanaendelea kutuambia namna ambavyo aliiasili Israeli.
How many of you know we have all been adopted?
Hivi wangapi mnajua sisi wote tumeasiliwa na Bwana? Bwana ametufanya kuwa watoto wake.
If it wasn't for the gospel, all of us would still be orphans.
Naomba niwaambie, bila injili mimi na wewe tungekuwa bado ni yatima ndani ya dhambi.
If it wasn't for the gospel, none of us would have citizenship.
Naomba niwaambie, kama ingekuwa sio injili hakuna yeyote angekuwa na uraia wa mbinguni sasa hivi.
If it wasn't for simple gospel preachers,
Kama isingekuwa yule mhubiri alihubiri injili rahisi.
someone preached the gospel to Archbishop Barnabas one day.
Yuko mtu mmoja alihubiri injili kwa Askofu Barnabas.
Someone preached the gospel to every single one of you in here one day.
Kila mmoja aliyekaa hapa, kuna mhubiri mmoja aliongea habari za Yesu mbele yako.
And I have come so that you all may feel the heartbeat
Nami nimekuja ili ya kwamba na wewe usikie mapigo ya moyo ya Bwana juu ya injili.
of the Lord in this conference.
Baada ya kutoka kwenye kongamano hili,
That when we plant churches, when we build universities, when we stand in faith for a better infrastructure, a better market, a better nation as a whole,
ikiwa tutapanda makanisa, ikiwa tutajenga vyuo vikuu, ikiwa tutaendelea kumwamini Bwana kwa miundombinu mizuri, kwa majengo mazuri na vitu mbalimbali, lazima tuelewe.
we must understand that all of that is just going to be there if our heart beats with the heart of God.
Naomba niwaambie, elewa hayo yatawezekana ikiwa mapigo yetu ya moyo yanafanana na mapigo ya moyo wa Mungu.
Our God beats for souls.
Moyo wa Mungu unadundia wasiookoka.
Can you lift up your hand everywhere?
Nyanyua mikono yako juu kila mmoja.
Tell the Lord where you are sitting.
Ukiwa umenyosha mikono mwambie Bwana hapo ulipokaa.
Tell the Lord where you are sitting.
Ongea na Bwana ukiwa umekaa.
Let me see Tanzania through your eyes.
Hebu itazame Tanzania kwa macho yako. Mwambie Bwana, naomba niione Tanzania kwa jicho lako.
Start to pray to him right now.
Omba, anza kuomba sasa.
Let me catch your heart for this nation.
Mwambie Bwana, naomba unisaidie nione Tanzania kwa jicho lako.
Let me see beyond my flock.
Mwambie Bwana, niruhusu nione zaidi ya kundi ninalochunga.
Let me see beyond my denomination.
Nione zaidi ya dini yangu na dhehebu langu.
Let me see what you see.
Naomba nione unachoona wewe.
Let me understand that there are people kicking about in the blood.
Naomba nielewe ya kwamba kuna watu wametupwa jalalani kwenye damu.
And now tell the Lord,
Kisha mwambie Bwana,
I will not pass by.
mwambie Bwana, sitawapita.
I will stop in every field.
Nitasimama kwenye kila jalala.
I will hug sinners.
Nitawakumbatia watenda dhambi.
I will clothe them. I will wash them. I will dress them.
Nitawavika, nitawaosha, nitawakumbatia, nitawapenda.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Ephesians chapter 1 verse 5.
Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 5.
He predestined us for adoption to sonship
Mstari wa 5 maandiko yanasema, kwa kuwa alitangulia kutuchagua
through Jesus Christ in accordance with his pleasure and will.
ili tuwe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
Some of you that are meeting me for the first time
Wengine tumekutana kwa mara ya kwanza
and have not heard my story,
na wengine hamjawahi kusikia habari zangu.
you should know that the man that is standing in front of you,
Lazima ujue huyu aliyesimama hapa mbele,
he is not capable of doing what he is doing.
naomba uelewe ya kwamba ninafanya ambacho siwezi mimi kufanya.
He knows
Anajua
kwa neema ya Bwana.
huyu aliyesimama hapa anajua ayafanyayo ni kwa neema ya Bwana tu.
If you think you qualify,
Kama unadhani wewe unazo sifa,
you don't yet qualify.
naomba nikwambie wewe ndio umepoteza sifa.
If you think you got it all together,
Kama unadhani unacho kila kinachohitajika unacho, naomba nikwambie wewe umepoteza sifa tayari.
you don't qualify. Every time I complain to the Lord,
Mara zote nimelalamika mbele za Bwana.
I say, Lord, I was drunk in school.
Naambia Mungu, mimi nilikuwa mlevi tangu shule.
I have the wrong relatives.
Nilikuwa na ndugu wasiofaa.
I come from the wrong background.
Wapendwa, mimi nimetoka kwenye historia mbaya.
He says, that is why I picked you.
Roho wa Bwana ananiambia ndio maana nilikuchagua unitumikie.
Listen up now.
Nisikilize kidogo.
We need to understand that when we see a beggar in the street,
Lazima tuelewe tunapomuona ombaomba mtaani,
God sees a pastor.
Mungu hamtazami kama ombaomba, anaona ni mchungaji.
When we see a prostitute,
Tunapomuona kahaba,
God sees a politician.
Mungu anamuona mwanasiasa mzuri.
When we see a street boy, God sees a businessman.
Tunapomuona chokora, Mungu anamuona mfanyabiashara mkubwa.
Are you here?
Je, unanielewa?
Are you hearing what I'm saying?
Unanielewa ninachoongea?
May our churches not be so fine and so pristine that we can't adopt another orphan.
Niombe makanisa yetu yasijifanye ni mastaarabu sana kiasi ambacho hayawezi yakapokea watoto wapya wanaonekana wasio na sifa.
Let our churches not be so holy that we cannot make room for another orphan.
Makanisa yetu yasiwe matakatifu kiasi ambacho hayawezi kupokea watenda dhambi wapya kama watoto wasio na wazazi.
If I would take off my shirt,
Kama nitavua shati langu, utaona michoro.
you would see scars, you would see tattoos, because not everyone was born in church.
Utaona michoro. Unajua sio kila mtu alizaliwa kanisani.
And I have come to plead
Na nimekuja nikusihi
for every boy and every girl that is still kicking about in the blood.
Nimekuja nikuombe kwa ajili ya mvulana na msichana yule ambaye bado anagaagaa kwenye damu na jalala.
I have come as an ambassador to this conference,
Nimekuja kama balozi kwenye kongamano hili.
pleading the case of those that are not in your churches.
Nimekuja kukuomba unisaidie wale waliokaa kule kanisani kwako.
God has sent me to CPCT
Bwana amenituma kuja CPCT
to make you ready to adopt another one that is kicking about in the blood.
kukuomba unisaidie kwenda kumchukua binti na kijana yule ambaye anatupa miguu kwenye damu.
Can you say amen?
Piga kelele, sema amen.
Here is this thing that I've come with today.
Hiki ndicho kitu nilichokuja nacho leo.
You were bought with blood.
Naomba nikwambie wewe ulinunuliwa kwa damu.
Acts chapter 20 verse 28 says,
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 inasema,
keep watch over yourselves and the flock of which the Holy Spirit has made you overseers.
jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake,
Be shepherds of the church of God,
mpate kulilisha kanisa lake Mungu
which he bought with his own blood.
ambalo amelinunua kwa damu yake mwenyewe.
Pastors, I will say some very basic things.
Wachungaji, naomba mniruhusu niongee mambo ya kawaida kabisa.
Your people don't belong to you.
Hao watu wanaoitwa washirika wako sio mali yako.
Your people was bought with the precious blood of Jesus Christ.
Hao washirika walinunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo.
Hallelujah. You've just been put in there as overseers.
Mungu amekuamini tu akakuweka pale uangalie.
The flocks belongs to God.
Kondoo hao ni mali ya Mungu.
Amen.
Amen.
I've come to tell each and every one here
Nimekuja niongee na kila mmoja wenu.
that you need to keep watch over yourselves
Jitunzeni nafsi zenu, jiangalieni.
and the flock of which the Holy Spirit has made you overseers.
Na kisha tunzeni hilo kundi ambalo Bwana amewaweka kuliangalia.
Be shepherds of the church of God.
Ninyi iweni wachungaji na mlilishe kundi la Bwana.
The church belongs to God.
Kanisa ni mali ya Mungu.
We might be 128 denominations in this conference,
Tunaweza kuwa madhehebu 128 kwenye kongamano hili,
but to God, there is just one flock.
lakini kwa Mungu anaona kundi moja.
Say amen.
Sema amen.
To God, there is just one blood-bought people.
Mungu anachotazama anaona kundi moja tu alilolinunua kwa damu yake.
And we have been put in to oversee what he has bought.
Na yeye ndiye aliyetuweka kuangalia hicho alichokinunua.
Hallelujah. And some of you are wondering where I'm going with this.
Wengine mnaweza mkawa mnajiuliza, huyu bwana anaelekea wapi?
You're saying, what is this evangelist saying?
Huyu mwinjilisti anataka kusemaje?
Well, listen.
Nisikilize.
Every time I go up on our fantastic stage
Mara zote ninapokuwa kwenye wakati mzuri sana
that God has blessed us with,
ambavyo Mungu ametubariki,
the stage I will be bringing to Dar this summer has a worth of over five, I think 7 million US dollars.
Mungu ametubariki kiasi ambacho jukwaa nitakalo kuja nalo hapa thamani yake ni zaidi ya bilioni za Kitanzania, zaidi ya bilioni 11, 12.
The biggest stage in Africa.
Naomba niseme ni jukwaa kubwa kuliko majukwaa yote uliyowahi kuyaona ya Injili Afrika.
Wait to clap, wait to clap.
Subiri kabla hujapiga makofi.
Every time I walk up on that stage,
Kila wakati ninapotembea juu ya lile jukwaa,
the Holy Spirit says to me,
Roho Mtakatifu anaongea nami.
this is not your stage.
Ananiambia hili sio jukwaa lako.
This stage I didn't give you.
Hili jukwaa sikukupa wewe.
There is only one star on this stage.
Ananiambia yuko star mmoja tu, yuko mtu mashuhuri mmoja kwenye jukwaa hili.
It is Jesus Christ, the Savior of the world.
Na huyo ni Yesu Kristo mwenyewe aliye mwokozi wa ulimwengu. Vigelegele.
Every big musician and singer wants to come and sing on this stage.
Kila mwimbaji na mpiga muziki anapenda apande juu ya hilo jukwaa.
They are writing us letters.
Wanatuandikia barua za maombi.
Can I come and sing along?
Naomba nije angalau niimbe kidogo.
We always tell them,
Mara zote tumewaambia,
if you can work in the freedom tent,
kama utaenda kukemea pepo kule kwenye hema ya mapepo,
cast out demons one day,
katoe mapepo kule angalau siku moja.
you can sing the next day.
Basi hiyo siku ya kwanza utakemea, siku ya pili utaimba.
We need no stars.
Sisi hatumuhitaji star yeyote, mtu maarufu yeyote.
We already have one star.
Aha, tunaye star mmoja.
When the pastors are asking us,
Wachungaji wanapotuuliza,
will I have a chair on that stage?
wanatuuliza nitapata kiti cha kukalia pale juu?
We tell them no,
Tunawaambia samahani, hapana, hapana.
most likely not, but you will be a good demon chaser in the field.
Ila we mchungaji ukija, jua utakimbizana na pepo, utachomoa pepo kwa watu.
And you have the privilege to pray and lay hands on the sick.
Na utapata fursa ya kuomba na kuweka mikono juu ya wagonjwa, sio kukaa.
And you have the privilege of take care of the souls when this is over.
Utapata fursa ya kuwahudumia watu hao watakapookoka baada ya mkutano.
Can I speak from my heart to you?
Naomba niongee toka moyoni mwangu.
That stage was not given to SOS.
Naomba niwaambie lile jukwaa sio mali ya SOS.
That stage belongs to Jesus and to you.
Naomba niwaambie jukwaa lile ni mali ya Yesu na wewe unayenitazama hapa.
That stage was given for the churches of Africa.
Hilo jukwaa lilikabidhiwa maalum kwa makanisa ya Afrika.
That stage, all those lights, all those sound equipment, all those trucks,
Vile vyombo, zile taa, yale maskrini na magari yake yote.
was God giving us a tool
Mungu alitupa sisi zana.
to go out and seek adoption in every corner of Africa.
Ili ya kwamba twende tukawaokote yatima wanaogaagaa ndani ya damu kule majalalani.
I am not inviting you
Siwaaliki, siwakaribishi.
to these festivals that are going to be held in Dar es Salaam
Siwakaribishi kwenye hii mikutano itakayofanyika hapa Dar es Salaam
for your chair.
ili uje ukae kwenye kiti.
I'm inviting you
Ninakualika
because we have an obligation to the ones that are still kicking in the blood.
ni kwa sababu tunao wajibu kwa ile yatima mmoja ambaye hana ndugu anayegaagaa kule kwenye damu.
We have an obligation
Tunao wajibu
to do whatever we can.
kufanya kila tunachoweza.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you are building a church building,
Unapojenga jengo la kanisa,
you know how the Lord is testing your heart.
unaelewa namna ambavyo Mungu anaujaribu moyo wako.
Your motives are tested almost every day.
Unajua ile hali yako ya ndani inajaribiwa kila siku.
The Holy Spirit is saying to you, are you building a monument for yourself or are you building for a move of God?
Kuna kasauti kanaongea huko ndani, hili jengo unajenga ni mali yako au unajenga kwa ajili yangu?
Why are you building this?
Kwa nini unajenga hiki?
Why are you doing this?
Kwa nini unafanya unachofanya?
Right?
Si ndio jamani?
All the time.
Mara zote.
Because the glory belongs to Him
Maana kila kitu ni mali yake yeye.
who has bought every single soul with His precious blood.
Na yeye ndiye aliyelipia na kununua kila nafsi kwa damu yake ya thamani.
I'm not coming to Dar this summer
Siji hapa Dar es Salaam kwa kiangazi hiki
to pick offerings,
Siji kuchukua sadaka,
to sell CDs.
siji kuuza CD.
No, I have plundered Europe.
Nimeifilisi Ulaya mimi,
And I have plundered America
nimeifilisi Marekani
to sow seeds in Africa.
ili fedha hizo nije nivune roho za watu walioko Afrika. Vigelegele viko wapi na shangwe kwa Yesu?
And I want you to hear me now.
Na naomba mnisikie vizuri,
Pastors, bishops,
wachungaji na maaskofu, naomba mnisikie vizuri.
I want you to hear me now. The Holy Spirit sent me to this conference this time
Roho Mtakatifu amenituma kwenye kongamano hili sasa kwa sababu moja tu.
for one reason. Because I don't do conferences.
Unajua ni kwa nini mimi sifanyagi makongamano?
Conference is not my game.
Wapendwa, hii mimi huu sio mchezo wangu.
I'm not a good conference speaker. Yeah, but I want you to hear me now.
Naomba mnielewe vizuri.
I can do well because I've been in this ministry now for 30 years.
Unaweza ukaniona kama nahubiri vizuri kwa sababu nina kama miaka 30 kwenye huu utumishi.
And I know you and I know your hard labor.
Na ninajua na kufahamu na ninajua mateso ulionayo kwenye huduma.
But make no mistakes.
Lakini usikosee.
I'm here for only one reason.
Niko hapa kwa sababu moja tu.
The souls of Tanzania.
Kwa ajili ya nafsi za Watanzania.
And we are all here for that one reason.
Na sisi wote tuko hapa kwa sababu hiyo moja tu.
The souls of Tanzania.
Nafsi, roho za Watanzania.
How many can we reach?
Ni wangapi wanaweza wakawa matajiri?
How many can we bring in to sonship?
Ni wangapi ninaweza nikawaona wanarejeshwa kwa watoto?
How many can we bring out of the puddles of blood?
Nimekuja ili tuulizane ni wangapi watarejeshwa wawe wana wa Mungu.
And I believe with all of my heart
Na ninaamini kwa moyo wangu wote
that the next 10 years,
kwamba miaka 10 ijayo,
Tanzania is going to be flooded with new church plants.
naomba niwaambie Tanzania itajazwa na makanisa mapya yatakayopandwa.
Tanzania is going to be one of the revival stars of Africa.
Naomba niwaambie hapa patakuwa ni chanzo na mabubujiko ya uamsho kote.
I believe Tanzania is going to be reached within the next 10 years.
Naomba niwaambie ndani ya miaka 10 ijayo Tanzania itakuwa tajiri.
And then when God has done that,
Vigelegele. Naomba niwaambie Bwana ndiye atafanya hayo.
God will send Tanzanians all over Africa.
Mungu atawatuma Watanzania nje ya Afrika.
And it's going to be humble pastors and missionaries.
Na ninawaona mnaondoka kwenda mkiwa wachungaji wanyenyekevu na wamishonari wanyenyekevu.
Not money driven, but souls driven.
Naomba niwaambie nendeni mkavune nafsi za watu, vutweni na hiyo.
It's going to be humble prayer warriors.
Nenda ukawe muombaji mzuri mnyenyekevu.
It's going to be humble disciple makers.
Nenda ukawe mvunaji na mwalimu wa wanafunzi mnyenyekevu.
It's going to be a soul winning movement hitting Africa.
Hey, hey, hey. Ninaiona namna ambavyo Bwana anatengeneza wimbi la wavunaji wa nafsi Afrika toka Tanzania. Vigelegele vya shangwe kwa Yesu.
Hallelujah. It's going to be pastors and missionaries with an evangelistic seal upon their lives.
Ninaiona mihuri, muhuri umepigwa juu ya wachungaji, wainjilisti na walimu wakienda duniani kote toka Tanzania.
Shout hallelujah.
Piga kelele sema haleluya.
Shout hallelujah.
Piga kelele sema haleluya.
Now I'm going to tell you one story that touched me so much already when I was a little child.
Naomba nikueleze kitu kidogo ambacho nilijifunza nikiwa kijana mdogo.
And if you've ever been to any of my festivals, you've probably heard the story.
Kama uliwahi kuhudhuria moja ya mikutano yangu, inawezekana uliwahi kusikia.
In South Europe, where I was born,
Kule Ulaya ya kaskazini, ya kusini nilikozaliwa,
we have a story that everyone is acquainted with
kuna habari ambayo kila mwenyeji wa Ulaya kusini anaijua
about a gypsy boy.
kuhusiana na huyu mgypsy, mvulana mdogo wa kijipsi.
If you don't know what a gypsy is, I will explain quickly.
Kama huelewi nitafafanua kidogo.
It is a people group we have in Europe
Ni kundi fulani la watu kule Ulaya
that doesn't have a nation of their own.
ambao hawana uraia wa nchi yoyote.
They are travelers.
Wao ni wahamahamaji tu.
And they are known to be illiterate.
Lakini wana sifa ya ujinga, hawajui, hawajasoma.
And they are being misjudged to be thieves and vagabonds.
Lakini pia hawaajiriki, hawaajiriwaji, ni majizi majizi tu na waongo waongo.
It's a very miscredited group.
Naomba niwaambie ni kundi lisilo na heshima.
But there was this young gypsy boy,
Sasa kulikuwa kuna mvulana huyu mmoja toka kwenye hilo kundi aliyezaliwa majalalani,
born in the slums. He couldn't read, he couldn't write,
hajui kusoma, hajui kuandika.
but he had one talent.
Alikuwa na kipaji kimoja tu.
He could play the violin.
Huyu jamaa alikuwa na uwezo wa kupiga zeze.
He was the master violinist at a young age.
Alikuwa ana uwezo mkubwa wa kupiga zeze katika umri mdogo.
When he grew up,
Alipokuwa
he became famous.
Kipaji kikaongezeka na akawa maarufu.
Played in every concert hall.
Akawa anapiga kwenye kila masherehe kubwa,
Played for presidents and kings.
anapiga kwenye sherehe za marais na wafalme, akarekodi kanda kadhaa.
Recorded records. And when he was an old man,
Alipokuwa mzee,
everyone knew him in Europe.
kila mmoja alimjua kule Ulaya.
He was the gypsy violinist.
Huyu bwana aliitwa mpiga zeze wa kijipsi.
When he was in his 70s,
Alikiwa kwenye umri wa miaka 70,
he went to a very prestigious music shop in Vienna, Austria, to buy a new violin.
alienda Vienna, Austria kununua zeze mpya dukani.
And they showed him all the beautiful violins.
Duka lile ni kubwa, akaonyeshwa zeze nyingi nzuri.
Made in Japan, made in Hungary, and they costed so much money.
Hizo zeze, muundo wa magitaa imetengenezwa nchi mbalimbali duniani.
He tried them out,
Akachukua moja akajaribu,
put them between his chin and his chest and tried them with his bow, but he was not pleased with anyone.
akaweka katikati ya mashavu yake na mikono akapiga, hakupendezwa na yoyote.
So he said, no, no, no.
Kila mmoja anasema hapana, hapana, hapana.
And then he said, I need to go to the toilet. I need to go for a short call.
Sasa ghafla akabanwa haja ndogo, akasema naomba kidogo niende msalani.
So they said, go through the workshop where they make the violins and out in the backyard because there is an outhouse.
Wenyeji wakamwelekeza, pita katikati ya nyumba hizo mbili, kwa nyuma kutaona choo, utaona msalani.
The old famous violinist went.
Huyu bwana huyu mpiga zeze mzee huyu, akiwa anaelekea kule,
And when he was just about to go into the outhouse, he saw an ash heap.
akaliona jalala la uchafu.
In Africa, we know the ash heaps.
Tunayajua majalala ya uchafu, si ndio?
That's where we burn the trash.
Huko ndo tunakochomeaga uchafu wetu.
Sawa?
Jamani, si ndio?
On top of the ash heap,
Juu ya lile jalala,
there was a broken violin.
kulikuwa kuna zeze iliyozeeka, imevunjika.
Holes everywhere in the body.
Ina matundu kila mahali.
Cracks.
Ina matobo matobo, matundu matundu.
And just one string.
Na imebakiwa na kauzi kamoja tu.
Three were missing.
Nyuzi tatu zimekatika.
But he couldn't pass by.
Alipoliona ile zeze hakuipita.
His eyes were drawn to it.
Macho yake akaitazama.
So he stooped down and picked it up.
Kwa hiyo akasogea akaichukua.
And he tuned the one string.
Alafu akaitengeneza ule uzi wake mmoja.
How many of you know that when a master violinist plays, he doesn't need four strings?
Aha. Hivi wangapi mnajua? Kama unajua unajua tu. Kama uzi ni mmoja ziwe mbili, unajua unajua tu, si ndio?
He can make music on one string.
Hata kwenye gitaa yenye uzi mmoja unaweza ukapiga muziki.
He took out his bow,
Akachukua ile kitu,
tuned the one string and started playing away.
akaanza kupiga muziki na ule uzi mmoja.
He forgot about time.
Akasahau kwa muda wa kutosha.
After 15 minutes, when he opened up his eyes, he had an audience.
Baada ya dakika kama 15 alishasahau kwenda msalani.
All the workers from the shop,
Akakuta wafanyakazi wote wamemzunguka.
all the neighborhood had come together.
Majirani wamekuja kusikiliza muziki.
Who was playing so beautiful?
Wanauliza nani anapiga muziki mzuri namna hii?
He was playing on a broken instrument,
Kumbuka alikuwa anapiga kwenye chombo kibovu.
holes all over,
Chombo chenye matobo kila mahali.
one string,
Uzi mmoja tu.
and he said, I want to buy this violin.
Akawaambia wauzaji, nataka ninunue hii zeze.
And I want to pay the same price as for your most expensive violin in the shop.
Akawaambia nitainunua kwa pesa sawa sawa na hiyo ya thamani ya dukani.
And they said, no.
Hawa akamwambia wewe acha mambo yako.
It's a piece of trash. It was supposed to be burned.
Akamwambia huu ni uchafu unasubiri kuchomwa kesho kutwa.
Just take it and go.
Wewe chukua bure ondoka.
No, no, no. He refused.
Akasema siwezi kuchukua bure.
And he paid the full price
Akalipa gharama ile ile ya gitaa mpya
as for the most expensive violin in the shop.
kwa bei ya juu zaidi ya ile mali iliyoko dukani.
And from that day, he refused to play any other instrument.
Kuanzia siku hiyo hakurudi tena kupiga chombo kingine kipya.
Are you listening to me?
Kama unanielewa niwekee mikono namna hii nione.
He ended his career
Akamalizia taaluma yake.
playing on no other instrument than on this broken violin with holes in one string.
Aimaliza taaluma yake, hapigi chombo kingine, lakini anapiga chombo kibovu hiki kikiwa na mashimo na matobo kila mahali,
He never put another three strings on it.
na wala hakuweka zile nyuzi tatu zilizokatika.
When he was about to die and on his deathbed,
Akikaribia kufa mwishoni mwishoni mwa muda wake wa kufa,
when he was about to die and on his deathbed,
alipokaribia kufa sasa mwishoni mwishoni,
he was asked by his daughter,
binti yake akamuuliza,
Daddy, why did you end your career like this?
hivi baba, mbona umemaliza taaluma yako vibaya namna hii?
You were the best violinist in Europe.
Wewe ni mtu mashuhuri, mpiga zeze maarufu Ulaya.
Why did you end playing on that broken instrument?
Kwa nini umemaliza shughuli yako kwa kupiga kitu kibovu?
The old man started crying.
Yule babu akaanza kulia.
and said, because I am that violin.
Akasema ni kwa sababu mimi nafanana na hiyo violin hiyo.
And when the Lord found me,
Bwana alipokutana na mimi,
I was on an ash heap.
mimi nilikuwa kwenye jalala nimetupwa.
I was about to be burned.
Nilikuwa nakaribia kuchomwa.
There was no worth in me.
Sikuwa na kazi mimi.
But the master picked me up.
Lakini huyu mwanaume akanichukua.
And with his nail-marked hands, he made music
Akanitengeneza kwa msumari wake mwenyewe, akaniwekea nyuzi.
on a broken instrument.
Kisha akanifanya kutoa muziki.
He loved the very sound of every crack and every hole.
Na yeye akapenda kila tobo aliloliona kwenye gitaa yangu.
And he has been playing on me ever since.
Na yeye amekuwa akipiga muziki toka kwangu kila siku.
So I choose to play this violin
Na mimi nimechagua kupiga violini hii.
as a contribute to my master.
Hey, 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 kama vile heshima yangu na sadaka kwa Bwana aliyeniokota.
He picked me off the ash heap.
Yeye aliniokota jalalani, akanitengeneza kwa uzi mmoja,
He tuned my one string. He put me between his chin and his chest.
akaniweka katikati ya mashavu yake na mikono yake.
And he's making music with me ever since.
Amepiga mziki toka ya kwangu kwenye mashimo hayo.
When he doesn't play,
Asipopiga ninalia,
I cry. When he plays too much, I cry again.
akinipiga, akinitumia sana nalia tena,
Because I only have worth in his hands.
maana nilikuwa sifai isipokuwa nikiwa mikononi mwake.
Are you hearing me?
Wangapi mnanielewa? Weka mkono wako juu namna hii.
Here is the message for the pastors' conference this afternoon.
Naomba niwaambie, huu ndio ujumbe kwa wachungaji mlioko hapa kwenye kongamano hili leo.
There are ash heaps all over Tanzania.
Naomba nitangaze, kuna majalala kila kona ya Tanzania.
There are broken instruments on every ash heap.
Naomba niwaambie, kuna vyombo vilivyovunjika vunjika kwenye kila jalala.
They have holes and cracks in one string.
Naomba niwaambie, vina mashimo na vimetoboka na vina nyuzi moja moja.
And you need to go out together with the Lord
Na wewe naomba utembee na Bwana, nenda naye jalalani.
and search for broken instruments
Nenda kachukue chombo kilichovunjika hicho.
and gather a new orchestra.
Nenda kavikusanya vifanye vyombo vya muziki hivyo ndani ya kanisa lako.
In your church, you will have an orchestra
Naomba niwaambie, utakuwa na vyombo vizuri vya thamani.
of people that are picked off the ash heap of Tanzania.
Kutakuwa na watu waliookotwa ndani ya Tanzania, watakuwa wanamwimbia Yesu nyimbo nzuri.
And they will be singing a hymn to Jesus. And when they are in the hands of the Master,
Naomba niwaambie, wakikaa kwenye mikono ya Bwana, yeye atatengeneza muziki toka mikononi mwake.
He will make music with all of those instruments. I have come to plead for those instruments.
Nimekuja kuwasihi wa Tanzania,
I have come to speak to you about those instruments.
nimekuja niongee na wewe juu ya vyombo vilivyoharibika hivyo.
They don't wear suit and necktie.
Naomba usibaki kuvaa suti na tai yako.
They are kicking in their blood.
Hebu nenda kwenye jalala la damu hilo, pale kuna vyombo vilivyoharibika.
They are broken and they are lost. But the nail-marked hands of our Savior,
Kwa msumari wa damu ya Yesu Mwokozi,
the nail-marked hands of our Jesus,
lenye jina la ajabu la Yesu Kristo.
will tune those strings, will pick up those instruments,
Naomba niwaambie, yeye ambaye anazaa watoto, yeye anapiga vyombo vya muziki kutokea kwenye chombo kibovu.
and you will be the one leading the orchestra.
Na wewe utakuwa ndio kiongozi wa wapiga vyombo hao waliokuwa wabovu kule majalalani.
And the Lord will make music.
Na Bwana atatengeneza muziki kutokea kwako.
As a shepherd, you will be leading that orchestra.
Na wewe kama mchungaji utaongoza nyimbo toka kwenye vyombo vilivyoharibika.
The beautiful thing about being in the Master's hands
Hebu naomba waza kuwa kwenye mikono ya mwanaume Yesu.
is that every hole and every crack makes sense.
Naomba nikwambie, ukiwa kwenye mikono ya Yesu, kinachoonekana hakifai kinapata thamani.
That everything we have gone through gives us the sound we have.
Yote, naomba niwaambie, yote tuliyoyapitia kwa Yesu tunakuwa salama.
And when we are in the hands of Jesus,
Na tukiwa kwenye mikono ya Yesu,
He makes music.
yeye anapiga mziki tokea kwetu.
In Him, Paul says,
Kwake yeye, Mtume Paulo anasema,
we have redemption through His blood,
tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi.
the forgiveness of sins in accordance with the riches of God's grace.
Msamaha wa dhambi sawa sawa na utajiri wa wokovu wake.
Now we're going to stand up
Ninaomba tusimame.
and we're going to lift our hands
Inua mikono yako juu.
and we are going to start to pray for the souls of Tanzania.
Anza kuomba kwa ajili ya roho za Watanzania.
I want all of you to lift up your hands
Inua mikono yako yote miwili juu ukiwa umesimama sasa.
and start to plead for your community.
Anza kuiombea jamii yako.
Plead for adoption.
Hebu anza kuomba kwa ajili ya watoto wapya.
Say, I will be a daddy to those people.
Anza kumwambia Bwana, nitakuwa baba kwa hao watoto.
I will be a pastor to those people.
Nitakuwa mchungaji kwa watu hao.
I will be leading music with that with that instrument.
Mimi nitakuwa kiongozi wa nyimbo kupitia vyombo hivyo.
Lift up your hands right now and start to pray that the Lord will pack your church
Nyanyua mikono yako miwili juu namna hii watu wote. Hebu anza kufungua kinywa, mwambie Bwana ajaze kanisa lako sasa.
with broken instruments.
Avijaze vyombo vilivyoharibika.
That the Lord will pick up those instruments
Na Bwana atavitumia vyombo hivyo hivyo
off of every ash heap in your community.
alivyovichukua toka jalalani kwenye jamii yako.
Let's lift up our hands right now.
Nyanyua mikono yako yote miwili, kila mmoja mpaka kule juu.
Let's lift up our voices right now.
Aya, naomba sasa tuinue sauti zetu mbele za Bwana.
Everywhere you can see people kicking in the blood.
Kila mahali utaona watoto wanacheza cheza ndani ya damu iliyoharibika.
Everywhere people have been thrown out in the open field.
Naomba niwaambie, kila mahali wako watoto wametupwa majalalani.
Everywhere people are laying, the cords have not been cut.
Kila mahali kuna watoto hawajakatwa vitovu wanateseka.
Everywhere there are people crying out for adoption
Kila mahali kuna watoto wanalia, wanatamani wazazi, wanatamani kuwa watoto.
and for sonship. Lift up your hands right now.
Nyanyua mikono yako miwili yote juu namna hii.
We are going to pray to the Lord.
Naomba tuende mbele za Bwana sasa.
And I prophesy there are pastors and bishops in this room.
Nami ninatabiri kuna wachungaji na maaskofu ndani ya nyumba hii leo
You have humbled yourself
ambao mmejitoa wenyewe,
to hear the message through a simple evangelist.
ambao mmepokea ujumbe toka kwa mwinjilisti huyu rais, mmenyenyekea
You have humbled yourself to hear God's cry in God's heart.
kukisikia kilio cha Bwana kwa kinywa changu,
And you have said, I am not going for money.
na umesema na mimi sitahitaji fedha tena.
I am not going for anything but souls.
Shauku yangu sio fedha ila nafsi za watu.
Lift up your hands right now.
Nyanyua mikono yako juu.
The Lord is going to flood your church.
Naomba niwaambie Bwana anakwenda kulijaza kanisa lako.
I see into the spirit realm right now.
Na Bwana ninaona katika ulimwengu wa roho sasa.
I see pastors that are being transformed and receiving the heart of God for souls.
Ninawaona wachungaji wenye njaa na shauku ya watu, na Bwana anawajaza watu makanisani.
You will go to every ash heap.
Naomba niwaambie, mtatembelea kila jalala
You will pick up instruments from every ash heap.
na mtabeba kila chombo kibovu toka jalalani.
You will bring them into the house.
Mtawaleta ndani ya nyumba watoto hao,
You will wash them and you will clean them.
mtawasafisha na mtawatakasa.
You will clothe them and you will disciple them.
Naomba niwaambie, mtawainua na mtawafanya wanafunzi.
And you will be leading an orchestra.
Na wewe utakuwa ndio kiongozi wa hiyo kwaya ya hao watu.
I see you as a choir leader.
Ninakuona wewe kama kiongozi wa kwaya.
I see you leading an orchestra.
Ninakuona ukiongoza vyombo hivi vya muziki.
I see you standing in front of a redeemed people.
Hey, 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 hey. Ninakuona ukinyanyua gitaa yako mbele zao.
I see you leading those souls in a redemption choir.
Ninakuona namna ambavyo unainua ile kwaya waliosafishwa.
Everybody lift up your hands and say, Father, give me souls.
Nyanyua mikono yako miwili juu namna hii. Piga kelele, sema Baba nipe roho za watu.
Father, give me souls.
Baba nipe roho za watu.
Father, let me be in the adoption business.
Baba nipe watoto.
Father, give me those broken instruments.
Baba nipe vyombo vilivyoharibika.
Father, let me lead that orchestra.
Baba ninaomba unipe vyombo vipya.
Father, pack my church, pack my movement with souls.
Mwambie Bwana, jaza kanisa langu na watoto na vyombo vipya.
Pray from the bottom of your heart.
Sasa anza kuomba mwenyewe toka moyoni mwako.
Cry out right now.
Hebu lia mbele za Bwana sasa.
The next time we are meeting,
Tutakapokutana mara nyingine,
you will be telling me stories about broken instruments
mtaniambia habari. Hey, hey, habari ya vyombo vilivyokuwa vimeharibika
that have been tuned in the hands of Jesus.
ambavyo vimetuniwa kwenye mikono ya Yesu.
You will be telling me stories
Mtanieleza habari,
about people washed in the blood of Jesus.
habari za waliosafishwa kwa damu ya Yesu.
Lift up your hands and cry out now.
Hey, ya, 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 ya. Nyanyua mikono yako hata miwili juu namna hii.
Cry out to the Lord now.
Inua sauti yako mbele za Bwana.
God is going to bless your church.
Naomba nitangaze, Bwana anabariki makanisa yenu.
And when He blesses your church with fish,
Anayabariki makanisa yenu kwa samaki.
all the money you ever needed will be in the fish.
Na ndani ya samaki mtakuta fedha mnazotaka.
When He blesses your church with souls, whatever you have been needing will be with those souls.
Bwana anabariki makanisa na nafsi mpya, ili ya kwamba yale yote mnayotaka ya kuvunia myapate.
Tell the Lord, I want to be a souls billionaire.
Mwambie Bwana, nitakuwa bilionea wa nafsi za watu.
Tell the Lord, I want to harvest.
Mwambie Bwana, nina njaa ya mavuno ya roho za watu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The power of the Holy Spirit is going to come upon us.
Nguvu ya Roho Mtakatifu Inashuka juu yetu
for powerful evangelism,
kwa nguvu ya ajabu ya uinjilisti,
for powerful outreaches.
kwa nguvu ya ajabu ya mavuno,
In the name of Jesus Christ of Nazareth,
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
I break every stronghold
Ninavunja kila kiambaza
that is holding the church back
kinachozuia maongezeko ya kanisa, ya kwamba likiondoke katikati yenu,
from harvest the communities with brutality and zeal.
ili ya kwamba Bwana akupe unayoyahitaji katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Come on, let's pray like Africans.
Inua tena mikono yako, mwambie Bwana.
Yes, Lord. Let's pray like Tanzanians.
Ombea Tanzania sasa.
Let's pray for souls. Let's pray that God is going to bless us that way.
Ombea kwa ajili ya roho na nafsi ambazo Bwana anataka kuzileta Tanzania.
Tanzania kwa Yesu.
Mwambie Bwana, tunaitaka Tanzania kwako Yesu.
Tanzania kwa Yesu.
Tunaitaka Tanzania kwako Yesu.
Broken instruments.
Vyombo vilivyoharibika, vyombo vilivyoharibika kwa mikono, kwa jina la Yesu aliye hai.
Broken instruments in the hands of Jesus.